DC Mwijaku ni moja kati ya watu ambaye anafahamika kwamba hampendi kabisa Diamond Platnumz, na amekuwa akizungumza hivyo pia kwenye mitandao ya kijamii, na ameonekana wazi kabisa kwamba huwa hakubali kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa sababu zake yeye binafsi ambazo huwa anazizungumza. Sasa tunafahamu kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kumbukizi ya Diamond Platnumz, na watu wengi sana wameweza kumuishi siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz na kumpongeza, akiwepo pia DC Mwijaku, lakini yeye ameweza kuweka wazi mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Mwijaku. Kwanza ameweza kupost picha ambayo nimekuwekea hapo, and then kwenye hiyo picha kuna screenshot ambayo inaonekana Diamond Platnumz alimtumia DC Mwijaku DM kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akawa ameandika hivi. Haya ni maneno kutoka kwa Diamond Platnumz. Akawa ameandika kwamba hongera sana, nimeona balaa lako ndugu yangu. Nilitaka kuandika jana kukupongeza na kuwaambia watu namna wanapaswa kuwaheshimu na kujifunza mifumo ya kubuni kutafuta riziki na si kuleta dharau kwenye kazi za watu na kujifanya wao ndo wajanja, wana akili, eti watoto wa mjini, ili hali hadi leo hawana mbele wala nyuma. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kumtumia DC Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baadaye DC Mwijaku akawa ameonyesha wazi kabisa kwamba leo anataka kumuishi siku yake ya kuzaliwa Diamond Platnumz, naye akawa ameandika haya ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Akawa amemuita Nasib Nyange Uncle Dangote, life begins at 40. Mfalme Solomoni alipata kusema marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako Diamond Platnumz, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako wa unyenyekevu na unyenyekevu wako wa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa linalohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili ya uchumi kama Josefu wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahimu. Ewe Elon Musk wa Kiluguru, Nasib Nyange, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai, kwa kuwa utu wako kwa jamii, anakwambia utu wako kwa jamii, lipe hadhi jina lako, kwani litakapobaki litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Then akaendelea kwa kusema kwamba wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand, live life to the fullest. Black excellence, akasema all the best. Angel investor Nasib Nyange, happy born day champ. Akaweka hala dedication, akaweka hapa za kwake na nini na nini, maneno mengi. Lakini moja kati ya kauli ambayo imeweza kuchukuliwa na watu wengi sana kwa ukubwa ni kauli ya kumuita Elon Musk Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye anatamani sana kuwa tajiri namba 1 duniani. So ni moja kati ya kitu ambacho pia inaonekana DC Mwijaku ameonekana kukubali kwamba upambanaji wa Diamond Platnumz ni mkubwa sana, licha ya kwamba amekuwa akimlipua kwenye mitandao ya kijamii na kumuonyesha kwamba hawezi kufanya kitu fulani au hana lolote au hivi na vile, lakini ameonyesha kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz ni damu damu, yani ni washikaji sana. Na ukifuatilia vizuri namna ambavyo Mwijaku amekuwa akimsema Diamond Platnumz na vile ambavyo pia team WCB wanakuwa wanazungumza kwamba DC Mwijaku huwa anamkubali sana Diamond Platnumz, lakini ni vile tu hataki kuzungumza mbele za watu na huenda itakuwa inamharibia biashara yake ya uchawa. Sasa yeye mwenyewe ameamua kuonyesha wazi kabisa kwamba bana, mimi namkubali Diamond Platnumz na ninamheshimu sana, ninampenda, na inaonekana wazi kabisa kuna vitu ambavyo ananufaika pia kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo kwa sasa tunaweza tukaweka pembeni, na akaonyesha wazi kabisa kwamba anamkubali Diamond Platnumz, na pia ameweza kusifia kabla hata ya Diamond Platnumz hajafa. Kwa hiyo ameonyesha kabisa kwamba anaukubali Upambanaji wa Diamond Platnumz. Kwa hili ambalo ameweza kulifanya DC Mwijaku, una nafasi pia kuniambia kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kupitia mitandao yote ya kijamii.